Kama ningekuwa na mke anapaswa kujua kama mimi chai ya asubuhi asumbuki, akinipa chakula cha mchana usiku labda nile matunda hivyo na nini na nini.
Kwa bado hujaoa kumbe?
Ah, mambo ya wanawake yananisumbua. Wanawake wanasumbua.
Wanawake wanasumbua.
Kusema kama light kama unaniona hivi na feel na kutokosa stress na kwenye kunasaidia eti bana. Watu wengi wanakufa sababu ya magonjwa ya pressure, mawazo, msongamano, mambo mengi. Wanawake Acha bana, la haula.
Sisi ni stress.
Wanawake mnasumbua mno. Wallahi.
Mnasumbua sana eneo gani?
Sasa wewe hapa saa hii uniambie mtu anavyokuona hivi, alafu mtu anaweka nafsi yake kwako hapa. Alafu kesho unakuja naomba bana, mimi sitaki tena bana. Mimi nimepata mwingine. Kwa sababu maisha siku hizi yanaenda na uwezo. Kama mimi uwezo wangu naishia kwa 10,000, kupata mwenye uwezo wake unaishia kwa 50,000. Hawezi kubaki. Tunagandana aje na tukuzaliwa tumbo moja. Utaenda huko.
Sasa kwa mtu ambaye kafuata pesa labda. Kama kafuata upendo wa kweli kwako atabaki.
Wengi saa hii wengi wanafuata pesa. Mfano, unajua mambo ya mpira, kama sisi kwa wacheza mpira kuna kipindi mtu unakuwa unakuwa on top sana. Umeona eh? Yaani mtu anakuwa anasema fulani, lakini siku hizi kadiri siku zinavyoenda unaenda unatoka, panakuja wengine, unatoka panakuja wengine. Sasa huyo mwanamke atakaye kuvumilia kwenye huyo wakati sasa ndo hakuna kwa hiki kipindi. Sisi tumewaona wengi wengi sana. Kipindi chako kikiisha na mwanamke anakukimbia. Wadogo sana unaona wanawake wanakuwa wanavumilia. So lakini wengi wao.
Kumbe kuna wanawake wanafuatani kipindi ambacho mnakuwa mnaimbwa sana, mnaweka kwamba huyu star mimi nataka kuwa naye kwa kipindi hiki. Ustar wako ukiisha naye anaondoka.
Yes, wapo wengi sana. Wachezaji wengi sana wamepitia hizo nyakati, wengi.
Wewe kipindi unacheza?
Ah, mimi sinaga hizo vitu bana. Kwanza mimi Mungu amenipa nafsi moja hivi yenye sijui, yani huwa namshukuru sana. Yaani mimi nawekeza kwenye kutafuta na kutengeneza maisha yangu. Mapenzi kweli sikatai, hakuna binadamu ambaye hawezi kupenda. Lakini nikipenda panakuwa degree fulani ambazo siwezi nikazidisha. Nikiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, mimi natoka.